Anakatiza, yani ikawaje ikawaje.
Amen. Naomba nianze na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama mnataka kujua siri ya nimemwonaje bibi harusi, lazima kwanza nimtambulishe mtu mmoja. Huyo mtu anaitwa Henry Mbwile. Lakini sisi wakati naomba usimame upunge kidogo. Amen. Wakati tuna mchungaji ameanza kanisa pale DIC, tulikuwa tuko maeneo ya Haidari Plaza. Na mimi na rafiki yangu mzuri Henry pale tulikuwa tuna kazi ya kupiga picha matukio ya kanisani. Sasa siku moja nzuri, Henry kila siku alikuwa ananiambia, bwana, mimi najua chaguo lako. Watu ambao wanakufaa wewe najua. Sasa siku moja
Jamani akasema hivi. Huyu jamaa mbona ana mambo ya kidunia? Hebu mtumishi, labda wewe upo kama Pastor Mkonde kwa kuniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini. Mimi unafikiri napenda machaguo gani? Hebu nitafute hata Instagram hapo mtumishi. Mimi pia binadamu. Umeshanichagulia? Ah! Mtumishi, mbona kama una mambo yako ya dunia lakini yaani chaguo la mtu unalijua. Huyu mtumishi mbona ni papa kanisani? Hiyo huduma yake ni muhimu sana kwa vijana. Yaani ana jicho la kuona. Aya. Sasa mlikuwa mmeshapiga naye story, wewe anajua.
yeye kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu na ananifahamu mimi vizuri. Sasa kwa hiyo baada ya kunionyesha mimi nikajifanya mstaarabu sana, nikamwambia weka pembeni bwana. Lakini kuna kitu kilikuwa kimepandwa ndani ya moyo. Ashukuriwe Mungu, siku isiyo na jina, bibi harusi alikuwa anakuja pale kanisani. Sasa ilikuwa ni mwaka mpya siku hiyo. Na sisi pale DIC tumebarikiwa huduma ya kushiriki.
Ngoja kwa sababu akampa kesho kutwa. Sasa mimi I want to know, yaani jamani kukuonyesha picha? Yaani ulipata picha kwanza ndio huyu aliyekuja kanisani ama siku hiyo akaja ukaunganisha na ile picha afu ukamuona.
Uko sahihi.
Mtumishi kama nakuona yani. Ukiambiwa naomba ufumbe macho, unafungua jicho moja. Unajua huo ndio muda hata maombi yako kwa Bwana yanabadilika. Bwana, una nini nami kati ya mimi na yule binti pale? Ehe.
Sasa baada ya siku hiyo nikaenda nikamsalimia binti, nikamwambia heri ya mwaka mpya. Sasa hatukuongea tena kwa kipindi cha kama miezi 6 hivi. Lakini sasa siku moja nikamwambia Henry, bwana, ile picha ulionionyesha, ile tunda uliopanda, ile mbegu uliopanda imezaa. Sasa nitapataje yule dada? Akaniambia basi subiri.
Hebu naomba wote tumwangalie tena mtumishi jamani. Hebu naona hivi mtumishi. Akasema hiyo kazi niachie mimi. Wewe mnasalimia kule kule mjini. Hilo kanisa kweli international. Unajua liko town. Na unajua lile kanisa hata Yesu akashuka Tanzania siku ya mwisho, wenyewe ndio wa kwanza kunyakuliwa. Maana kanisa lao liko juu. Yesu akishuka kanisa lao liko Gongo la Mboto, mtanyakuliwa mwishoni huko. Wenzenu washafika Yerusalemu sasa nini. Lakini hao ndio watafika kwa sababu hamna namna Yesu atafika eti Yesu ametua yupo Gongo la Mboto. Ah, serious. Au Bunju huko. Ehe. Ukaanza kuona unakosa kosa usingizi. Yaani ulikuwa unakosa kosa usingizi ama what happened mpaka ukaona yule mtoto eh?
Kwa kweli ni kama unavyosema. Sasa sijui kama unaona napitia hizi naona, lakini kukosa usingizi na vitu kama hivyo, namuona mtoto katika glasi, namuuliza bwana ni nini? Basi ni mambo kama hayo. Lakini sasa baada ya kijana kuniambia ngoja kwanza, akatoka kama dakika 5 hivi, alafu akarudi na namba ya mtoto.
Naomba tena tumwangalie mtumishi jamani. Hivi mtumishi mbona ana muonekano wa kiheshima? Ya, mtumishi naomba nitumie na mimi namba ya mtoto hata mmoja. Mtumishi, si mna watu wa EFM wanasali pale. Mtumishi hebu yaani kanichosha kabisa mshikaji wako yule. Ehe.
Basi ndo baada ya miaka kadhaa ndio kama hivi leo tunamshukuru Mungu na tunamshukuru na yeye kwa kumruhusu Mungu amtumie.
Basi jamaa anasikia la. Jamani naomba tuwapige makofi.
Sana. Yeah, amekuwa rafiki mzuri sana wa ISSAI, lakini cha kushangaza, soon baada ya Henry kumpa namba ISSAI na tukaanza communicate na ISSAI na mpaka vitu vinazalisha, Henry akapotea. Yeah.
Lakini labda nani wifi? Yaani alivyo yule rafiki yake na ISSAI, yaani alivyotoa namba huku, we alikwambia kwamba kuna mshikaji wangu atakucheki sijui nini. Hajasema chochote.
Sina mawasiliano kabisa na Henry.
Ah! Mtumishi, nafikiri hebu ngoja nikuulize, wewe mtumishi, yule binti ulimjulia wapi kwanza? Maana wewe ulimjulia wapi? Yaani what happened?
Hamna, unajua ni pale tu kanisani tulikuwa tunapiga picha.
Ah!
Kulikuwa kuna program, I think, ya IFM, no, CBE, right? IFM. Yeah, so kulikuwa kuna wanafunzi wanakuja kanisani pale.
Kwa hiyo mtumishi, ukiwa unapiga picha unaangalia kabisa na mtoto huyu na mzumu, unaona huyu anamfaa nani pale? Ama what happened? Yaani kitu gani kilikwambia sasa huyu nafikiri wa mtoto wa mchungaji, haleluya.
Kusema kweli sina jibu, lakini moja ya kazi yangu ni kupiga picha nzuri, kutafuta picha proper ambayo tulikuwa tunaweza kuiweka kwenye website and stuff like that. Yeah, so basically that's all I can say.
Lakini nilipokuwa namwangalia mtoto mzuri huyo bwana, mtumishi atamuelewa.
Yeah, I mean, yeah.
Ah!
Nikampelekea nikamwambia hizi unazionaje?
Yaani watumishi mnapiga picha kwa malengo mazuri, kumbe mna malengo yenu. Mnakuwa mna discuss watu. Huyu mwenye rasta umemuelewa, sijamuelewa.
Hongereni maharusi na watakia baraka. Ni furaha ya wazazi, furaha ya familia. Mmefanya maamuzi, heshima kuwaletea. Naona wapa pongezi, kujitoa kuwalea. Hongereni maharusi na watakia baraka. Siku yenu ya fanaka imeangaza safari. Leo sio muwafaka, ndio mwanzo wa safari.
Kalolo tumpigie makofi. Kwa hiyo sorry hivi Kalolo hiyo uongeaji nyumbani kwa kimashairi eh? Yaani kwa sauti ya kimashairi mama hiyo unajua hicho hicho kipaji chako. Yaani wewe mwenyewe leo kukutungia labda.
Kuhusu kipaji anajua.
Anajua.
Anajua na nafikiri anakiombea.
Ah, lakini yeye bado hujamwandikia. Ye shairi lake.
Shairi lake bado.
Sasa shairi lako linakuja wewe ni kama njiwa au?
Sasa huyu simwimbii kwa sauti kama hii, lakini mashairi yake anayapata kwa lugha nyingine na kwa sauti nyingine ya Uganda.
Ah. Ila nyumbani anaongea kawaida, nani shemeji?
Ndio.
Ah, wifi hebu ongea straight, anaongea kawaida.
Anaongea kawaida.
Ah, maana nikajua labda akiondoka anasema naacha hela ya vitunguu mezani na nguo zangu nifuliwe, mimi ndo naenda zangu. Nikasema mtumishi hata akiwa mwenge pale akiibiwa anapiga